Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba mwema, mwenye rehema na neema, unayetupenda na kutujali, ambaye unatushibisha kwa neno lako kila wakati, tunakusihi kwa mwongozo na kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, unene nasi siku ya leo, ukitufafanulia maandiko na kutujalia rehema na neema, na utujalie neno hili liwe msaada katika maisha yetu, na lituangaze na kutuongoza tukue katika imani, tukupende na tutamani siku moja kuurithi ufalme wako, huku tukijazwa neema tele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyotangulia mwanzo kusema kwamba ni Dominika ya tano ya mwaka C wa Kanisa, na Bwana wetu Yesu Kristo leo ana mambo ambayo anatufundisha. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia kuna mafundisho kadhaa ambayo tunayapata. Mafundisho haya yatusaidie mimi na wewe katika maisha yetu. Fundisho la kwanza ambalo tunalipata siku hii ya leo ni lile ambalo linaanza mwanzo na ambalo linatolewa kutokana na majibu ya Petro. Tukikumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akipita huku na huku akifundisha, na sasa amejikuta amefika kwenye kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi bado wanamfuata, wanataka wasikie neno lake. Na inaonekana ilikuwa bado mapema mapema, kwa sababu desturi ya wavuvi wanavua usiku kucha, alafu asubuhi ndipo wanapoanza kukusanya nyavu zao na kuanza kuangalia kile walichokivuna, na kama ni samaki wanaokusanya na kuwaweka kwenye vyombo tayari kwa ajili ya kitoweo na mauzo. Sasa hawa wenzetu hawa wamefanya kazi usiku kucha, wanaonekana hawajapata kitu, na sasa wameegesha vyombo vyao pwani kabisa pembeni, alafu wenyewe wako upande mwingine wanasafisha safisha nyavu zao baada ya kuzizamisha kwenye maji usiku kucha bila kupata mafanikio yoyote. Sasa wanazisafisha safisha wakiwa huko hawana hili wala lile, na kumesha kucha tayari, jua limetoka. Na ndipo Yesu anapowafikia, alafu anaomba chombo kimojawapo, anakaa kwenye maji na chombo kile, alafu watu wanakaa kwenye ardhi nchi kavu, anaanza kuwafundisha. Sasa akiwa katika mafundisho hayo ndipo anapokutana na kina Petro, na Petro alipoambiwa kwamba embu ukashushe nyavu zako kule uvue, akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Neno hili la Petro linaonyesha mkato wa tamaa, kukata tamaa. Mitume hawa kina Petro na wenzake wanaonekana walishindwa, hawakufanikiwa, walikosa mafanikio katika kazi zao, wameshindwa. Sasa ndugu zangu, hili linatukumbusha mimi na wewe. Nikuulize, kati yetu hapa, sijui kama kuna mtu ambaye aliwahi kushindwa kufanya jambo fulani. Upo? Ambao ulikuwa unajaribu kufanya kitu fulani ikashindikana, ukakwama, yani umeshindwa na wala hukufanikiwa, umefeli. Imeshawahi kukutokea, sivyo? Kila mmoja wetu hapa ameshawahi kushindwa, na pengine wengine tumeshindwa vibaya sana. Na je, uliposhindwa kwenye yale mambo yako ambayo ulikuwa umepangilia kuyafanya ama kazi zako, nini kilifuata? Naam, nini kilifuata? Kukata tamaa. Ni kweli, kilichofuata ni kukata tamaa, kwa sababu huoni tena mwelekeo, huoni tena njia nyingine, unajikuta umekata tamaa. Pengine nikalalamika, pengine nikanungunika, pengine nikasemasema huku na kule. Na hawa walijikuta wameshindwa. Na katika maisha yetu kuna kushindwa sana, lakini pia kuna kushinda. Lakini mara nyingi tunashindwa vitu vingi, tunakwama vitu vingi, tunashindwa kufaulu mambo mengi, na hasa mipango yetu. Hasa katika hili tujifunze kitu.
Kitu kimojawapo, kitu cha kwanza cha kujifunza katika hii pointi ya kwanza ya kushindwa ni hiki. Kwanza, kushindwa ni sehemu ya kukua kwa mwanadamu. Kushindwa sio kumalizika na wala sio mwisho, ila ni sehemu ya kukua kwa mwanadamu, ni sehemu ya makuzi ya mwanadamu. Tujifunze labda kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapotaka kupiga hatua ya kukua kwake, kwa mfano katoto kanataka kusimama na kanajaribu na kanatamani kana kenyewe kaone kamesimama kama wengine. Kila mara mtoto anapojaribu kusimama ama kutaka kutembea huwa anaanguka, manake ameshindwa. Anajaribu tena anaanguka, anashindwa. Kinachofuata akianguka mara ya kwanza, mara ya pili, anaanza kulia. Sio kwamba analia kwa sababu ameumia, hapana, au amepata uchungu mahala fulani, ila analia kwa sababu anaona ameshindwa kusimama kama wengine. Analia kwa sababu anaona ameshindwa kutembea kama wengine. Anajaribu tena na tena na tena, na ndiyo maana baadaye kale katoto kakianza kutembea, unaona kanazunguka zunguka tu, kanaenda huku, kanaenda huku, kanaenda pale, kwa sababu kanaona sasa nimefaulu. Umeshawahi kuona, sio? Ehe, anaona nimefaulu. Au ndio maana utaona kakisha faulu kutembea, kanataka kukimbia kwenda huku na huku, kanataka kwenda huku, kanataka kwenda huku, kwa sababu kanaona sasa mimi ni mshindi, nimeweza. Lakini baada ya kujaribu tena na tena na tena. Kwa hiyo kushindwa ni sehemu ya kukua kwa mwanadamu, sio katika kukua kwa namna hiyo tu, lakini vile vile mtu unapojaribu kufanya jambo mojawapo likakwama, unajaribu tena, unatafuta njia ya kulifanikisha, linapofanikiwa unajikuta umekua, umeongezeka katika mbinu mbalimbali, umeongezeka katika maarifa, umeongezeka katika uelewa, kwa sababu unatafuta suluhisho la jambo lililokushinda. Kwa hiyo katika kukua kwa mwanadamu kuna kushindwa. Sehemu hii itusaidie kwamba kushindwa ni sehemu ya kukua kwa mwanadamu, na hivi ni jitahidi tena na tena. Lakini pia hakuna aliyefaulu bila kushindwa kwanza, walau mara moja au mara mbili. Sio wote wanaoanza na kufanikiwa moja kwa moja. Unaanza kitu unashindwa kwanza, unaanza kitu kinakwama kwanza, alafu unajaribu tena na tena na tena, alafu mwisho unafaulu. Kwa hiyo walio wengi tunafaulu baada ya kushindwa, baada ya kujaribu kuna kukwama, unaanza tena. Kwa hiyo usikate tamaa, jaribu tena na tena katika mambo yako. Ingetakiwa tupokee kushindwa kwetu na sio kukata tamaa na wala sio mwisho. Unapokuja kujikuta umeshindwa jambo fulani, usibaki hapo hapo. Ni kama mtu anatembea, anateleza, anaanguka, halali hapo, anasema basi sasa nimeanguka, acha nibaki hapa hapa. Unaamka, unajifuta, unaanza safari yako, unaendelea. Na mtu anaposhindwa kiukweli ukweli ni pale ambako ameshindwa kujaribu. Si kama hii sentensi imeeleweka vizuri. Kushindwa kikweli kweli ni pale unaposhindwa kujaribu tena. Imekaa vizuri? Ndiyo. Unapokuja kujikuta umeshindwa kiukweli kabisa ni pale ambako umeshindwa alafu kashindwa kujaribu tena. Yaani umelala hapo hapo kama nilivyosema. Ukianguka unabaki hapo hapo. Kumbe unapaswa kufanya nini? Ukishaanguka, ukishindwa, anza tena, jaribu tena. Lakini pia mafanikio yaliyo mengi yamejengwa katika msingi wa kushindwa, kwenye failures. Ndipo unapokuja kukuta mafanikio mengi. Mtu aliyeshindwa huchangamsha akili, aliyekwama jambo fulani hufikiri mara mbili. Maana yake mwisho unakuja kujikuta una mafanikio mazuri. Kujaribu tena na tena kunaleta mafanikio mazuri. Kwa hiyo ninawaombea ndugu zangu, usikate tamaa, pambana, ongeza bidii, jaribu tena na tena. Kuna watu wengine ukishakwama mara moja unasema ah, mimi sitaki tena, unakata tamaa. Kukata tamaa ni jambo ambalo si jema sana katika maisha yangu. Jaribu tena na tena.
Fanya tena na tena, amka, anza safari yako upya. Na mimi ninatamani tukaamke tukaanze safari zetu upya, tuamke tuanze maisha yetu upya. Hata pale ulipokwama panawezekana leo, kwa sababu neema ya Mungu ipo na wewe, uweza wa Mungu upo. Bwana wetu Yesu Kristo aliyewawezesha hawa ambao walikuwa wanaonekana kushindwa, anaweza kukuwezesha na wewe tena, na unaweza ukafanya mambo mazuri sana na ukafanikiwa vizuri sana. Jambo la pili ambalo tunajifunza siku ya leo kwamba bila Yesu tunafanya kazi za kuchosha bila mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu kuna wakati tunataka kujitegemea. Mtu anataka kutumia akili yake tu, anataka kutumia uweza wake peke yake, hataki kumshirikisha Mungu na wala hana mpango. Ukitaka mambo yako yafanikiwe, mshirikishe Mungu. Ukitaka mipango yako ifanikiwe, mshirikishe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwambie, mkaribishe kwenye mipango yako, mkaribishe kwenye kazi zako, mkaribishe kwenye shughuli zako, mkaribishe kwenye biashara zako. Hata kama unauza maandazi, hata kama unauza vitumbua, hata kama kazi yako ni kuchoma maandazi na vitumbua na chapati na vyovyote, mwambie Bwana Yesu, mimi nakaa hapa jikoni naendelea kupika maandazi yangu, we ita watu kule waje tuwauzie, biashara iende. Na ukimshirikisha kwa imani, ataleta watu na itafanyika, na utakuta biashara zako zinafanyika vizuri. Uwe unauza chai, mshirikishe Yesu. Uwe wewe ni seremala, mshirikishe. Uwe unafanya kazi yoyote, mshirikishe. Hata kama wewe ni mpiga debe, ndio kazi yako barabarani kule, mwambie Bwana Yesu, leta watu hapa, gari langu lijae mara moja, nipeleke nirudi, nipeleke, nitapata kipato cha kutosha kuliko kujitegemea mimi mwenyewe. Mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunakomaa wenyewe. Ukitaka mafanikio, komaa na Yesu Kristo. Mshirikishe Bwana wetu Yesu Kristo, mshirikishe kwenye kazi yoyote, uwe ofisini, uwe shambani, uwe unafanya biashara, uwe popote ulipo, kazi yoyote ile unayoifanya ifanye pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, alipofika aliwakuta wamekata tamaa, aliwakuta wanaosha nyavu zao, kwamba hakuna kazi tena, labda mpaka usiku tukajaribu tena ikiwezekana. Lakini pia kama nilivyowaambia kwamba jibu la Petro la kusema kwamba tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Maana yake hakuna lolote hata tukienda kufanya. Yesu hakuwepo pamoja nao wakati huo, lakini sasa amefika. Angalia kilichotokea baada ya Yesu kufika, baada ya Yesu kumwambia fanya hivi, na jambo likatokea. Na mimi ninatamani haya yote yakatokea katika maisha yako, katika kazi zako unazozifanya, matokeo yakaonekane, mafanikio yakaonekane, na yataonekana ikiwa unaweza ukamshirikisha Bwana wetu Yesu Kristo. Mshirikishe Mungu Baba, mshirikishe Mungu Roho Mtakatifu, mwambie twende tufanye kazi, twende unisaidie, twende unisimamie, twende uniongoze, fanya hiki na hiki. Na unapofanya kazi naye ukumbuke pia kwamba kuna kuwajibika. Sehemu ya 10 ni ya kwake, kwa sababu amekusaidia kufanya kazi. Shirikisha na utaona matokeo yake. Ikiwa uko tayari, ninakuomba ukafanye. Anza leo. Utakapoanza na kazi zako leo, kesho, hata kama ni leo, alafu utakuja kunipa matokeo baada ya muda. Jaribu nawe utaona, kafanye nawe utaona. Pale tunapofanya peke yetu matokeo ni hafifu na pengine hayapo, lakini pamoja na Mungu, pamoja na uwepo wake, kuna faida kubwa na matokeo makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawaombea hili likatende kazi katika maisha yenu, na ninawaombea mkalifanyie kazi kuanzia sasa, na likawe la faida kwenu, na jaribuni nanyi mtaona matokeo yake. Jambo jingine ambalo tunalojifunza hapa ni kuisikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo na kutekeleza. Hapa Petro anasema Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, kwa neno lako nitatenda. Na ni neno lipi ambalo anataka kulitekeleza? Lile ambalo Yesu amemwambia kwamba Petro, shusha nyavu zako, tweka mpaka kilindini. Na waliposhusha zile nyavu kwa kadiri ya neno la Bwana wetu Yesu Kristo, walikutana na samaki wengi ambao walikuwa wengi mno, vyombo vyao vikajaa. Wakawaita majirani zao, washirika wao, njoni, nao wakaja na vyombo vyao, wakajaza mitumbwi yao, karibu inataka kuzama, inaelemewa na ujazo wa samaki. Ndugu zangu wapendwa, katika hili leo tuko hapa kanisani kwetu, tumefika hapa ambako tunakuja kupokea baraka na neema. Samaki ni alama ya neema, samaki ni alama ya baraka. Na mimi ningetamani na ninyi mliokuja hapa leo, mioyo yenu, nafsi zenu na imani zenu ndiyo nyavu zenu za leo za kuvulia samaki. Na ziwa letu la Genesareti ni hapa kanisani tulipo leo. Na kwa hiyo ninawaalika na mimi leo kwa nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyemwambia Petro tweka mpaka kilindini, na mimi ninawaalika na kuwaambieni leo, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini. Na kwenye kilindi cha moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiko neema zilipo. Shusha moyo wako, shusha imani yako, zama mpaka kwenye moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Gusa moyo wa Mungu, imani yako iguse moyo wa Mungu, nawe utaibuka na baraka na neema nyingi. Vile utakavyozama ndivyo utakavyopata neema nyingi. Ninawaombea siku ya leo kama wale kina Petro walivyoondoka na samaki wengi wakawaelemea, na ninyi leo mukaondoke na baraka nyingi nyingi za kuwaelemea ninyi, mukajazwe baraka nyingi za kutosha. Wale walipata samaki wengi wakawaelemea, wakaita majirani zao, na ninyi leo ukizama vizuri kabisa moyo wako na imani yako, mkaibuke na neema nyingi kiasi cha kuwavuta majirani zenu kutoka pembeni, mkajazwa neema za pekee. Leo kila moja akaondoka amejazwa neema, kila mmoja akaondoka amejazwa baraka na neema. Mchote neema nyingi leo, zamisheni mioyo yenu, zamisheni imani zenu hapa, muweze kuzama na kuchota neema za kweli. Baraka zipo, neema zipo. Yesu anakufungulia njia, ni wewe tu uliyebaki kuzamisha moyo wako, ni wewe uliyebaki kuzama na kubeba neema zile. Mkabebe neema, mkabebe baraka, mpaka mkafurike baraka siku ya leo. Furike neema siku hii ya leo. Kwa hiyo ninawaombeeni baraka za Mwenyezi Mungu zikawe pamoja nanyi, neema ya Mungu ikawe pamoja nanyi, utukufu wa Mungu ukawe pamoja nanyi. Leo muondoke na baraka humu ndani, muondoke na neema humu ndani, mtoke mmeshiba, mtoke mmejazwa, mtoke mmebeba za kutosha, na Mungu akawajalie hayo yote katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu Na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala yetu ya Jubilei. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka